Mambo, Mhesh.
Mweshi nani? Mweshi nani?
Si Mhesh.
Hebu songa uko nasikiza. Mweshi nani? Ujui jina yangu?
Si ulikuwa Mhesh.
Ujui jina yangu ninakwambia?
Tulikuwa tunakupiga.
Mweshi, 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 ujui jina yangu? Sikiza. Wewe.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Uchaguzi mkuu umeshakamilika. Hongera sana kwa wale wote ambao walipata na pole kwa wale ambao walipoteza viti ambavyo walikuwa wanapigania. Unajua, wapo wanasiasa wengi sana ambao walitumia pesa nyingi sana, waliwekeza pakubwa katika kampeni za viti mbalimbali ambazo walikuwa wanapigania ili waweze kushinda. Sasa hivi baada ya uchaguzi kukamilika, kuna wale ambao sasa hivi wanasherehekea kwa sababu wameshinda viti vyao, wamefanikiwa. Lakini wengi ni wale ambao wana machungu kwa sababu wanahisi kwamba walisalitiwa na watu ambao walitegemea kwamba watawapatia kura zao. Mmoja kati ya wale ambao waliwekeza pakubwa ni pamoja na Mheshimiwa Munai Jenerali. Shuhudia masaibu anayoyapitia.
Ladies and gentlemen.
Hey, Mhesh, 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 mambo, Mhesh.
Mweshi nani? Mweshi nani?
Si Mhesh.
Hebu songa uko nasikiza. Mweshi nani? Ujui jina yangu?
Si ulikuwa Mhesh.
Ujui jina yangu ninakwambia?
Tulikuwa tunakupiga.
Mweshi, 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 ujui jina yangu? Sikiza. Wewe mkafanya nikauza shamba, si ndio? Heka mbili yangu yote mkaikula. Nikachukua nikauza gari yangu yenyewe. Nikachukua mpaka loan.
Si pole.
Alafu nakuja hapa kuniita Mweshi, Mweshi, Mweshi. Ujui jina yangu?
Si pole basi.
Mlikuwa mnadanganya nini?
Pole.
Ulikuwa mpaka mmoja wale walikuwa wanakuja kwangu na mama. Ati oh sio mama, oh Mweshi ni wewe. Nikanunulia maleso, nikanunulia mpaka mamisho vitambaa za kichwa. Alafu nakuja hapa kuniita Mweshi, Mweshi. Nani Mweshi? Ujui jina yangu?
Mhesh, pole, pole basi. Mhesh, pole, pole.
Pole kitu gani? Sikiza, kama hujui jina yangu usiniite. Unasikiza? Niwaone tena. Ati sijui fundraising ya mtoto sijui nini kwenda wapi. Sijui ati yeye kuna nini nini. Sikiza.
Hata sikuwa na ubaya.
Nisione mtoto kwangu. Yaani mnadanganya hapa kula mbili yangu na bibi yangu.
Hata sikuwa na ubaya. Sikuwa na ubaya.
Na kusema kuniita Mweshi, Mweshi, Mweshi.
Pole, pole Mhesh, sikuwa na ubaya.
Kwenda huko. Mweshi, Mweshi, Mweshi. Tukaji.
Masaibu, masaibu. Kitu kimoja tu ambacho ningependa kuacha nacho kama kibwagizo ni kwamba kumbuka kuna wale wanasiasa ambao walikuja wakati wa kampeni, walibisha mpaka milango yenu, walikuja kwenye harusi, walikuja kwenye mazishi, walikuja kugonga milango kuomba kura, waliofanyia mengi, walitoa ahadi nyingi sana. Cha kuhuzunisha ni kwamba wengi wao hatutawaona tena mpaka baada ya miaka 5 watakapokuja tena kuomba kura. Kwa hivyo make sure kwamba na imani kwamba yule kiongozi ulimchagua ni yule ambaye atakuja, ataendelea kubisha mlango, ataendelea kuja karibu na wewe kuuliza shida yako, changamoto unayopitia, ili aweze kuleta maendeleo hadi mashinani. Cha msingi ni tuweze kudumisha amani, upendo na umoja. Kumbuka anayekufaa zaidi sasa hivi ni jirani yako. Mwanasiasa huenda akapotea. So tusivurugane, tudumishe upendo, amani, umoja kama Wakenya. Masaibu hayakomi, yanaendelea.